Asante sana. Mheshimiwa Condestus Chalwe atafuatiwa na Mheshimiwa Saashisha Mafuwe. Mheshimiwa Boniface Butondo ajiandae.
Nashukuru kwa kunipa fursa ya kuweza kuchangia. Kwanza kabisa nianze kwa kuishukuru na kuipongeza serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi kwa mambo ambayo waliweza kutufanyia kwenye jimbo la Momba katika awamu ya 5 na mambo ambayo wanaendelea kutufanyia katika awamu ya 6. Tunashukuru sana. Lakini pia niendelee kumpongeza dada yangu Mheshimiwa Ummy Mwalimu kwamba tuna imani sana na wewe kwenye wizara husika ambayo umepewa kuisimamia, lakini pia kuendelea kuwapongeza kaka zangu manaibu hodari sana ambao wanamsaidia dada yangu. Mbele ya bunge lako tukufu, naomba niwasilishe baadhi ya changamoto za wananchi wa jimbo la Momba kama ifuatavyo. Nitaongelea kwenye miundombinu ya barabara pamoja na madaraja, lakini miundombinu ya elimu, miundombinu vituo vya afya pamoja na zahanati, na muda ukiwa rafiki nitamalizia na namna gani kuendelea kuwawezesha wakina mama wa vijijini kwenye ubunifu wao mbalimbali walionao. Mheshimiwa Spika, jimbo la Momba ndio jimbo ambalo tuseme kwa mkoa wetu wa Songwe linaongoza kwa kiasi kikubwa sana kulima mpunga, maharage pamoja na mahindi. Na tunaweza kusema ndio jimbo ambalo linalisha mkoa mzima wa Songwe kwa mbegu au tuseme kwa zao la mchele. Lakini pamoja na nchi ambazo ni jirani kama Kongo na Zambia wanategemea sana mchele kutoka kwetu pamoja na maharage. Sasa basi, kutokana na mambo ambayo waheshimiwa wenzangu ambao wametangulia kueleza hapa, ufinyu mkubwa uliopo kwenye bajeti ya TARURA, ni wazi kwamba hata nitakapoeleza changamoto nyingi ambazo zinaipata jimbo la Momba sitaweza kumaliza. Kiukweli jimbo la Momba ni miongoni mwa majimbo ambayo yana changamoto kubwa kubwa sana ya miundombinu ya barabara. Hata sasa ambavyo ninaongea hapa, ni kweli ziko kata ambazo ziko pia visiwani zimebaki kwa sababu hakuna madaraja, barabara sio rafiki, hawawezi wakatoka kwenda kijiji kingine, hawawezi wakatoka kwenda kata nyingine, wanaendelea kusubiri mpaka mvua zitakapokauka ndipo waendelee kupita kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Hali hiyo imeendelea kupelekea kudolola sana kwa mapato ya halmashauri yetu, pamoja kwamba jimbo linaendelea kuhudumia na nchi zingine ambazo ziko mpakani. Ombi langu kwa serikali, kwa kuwa network ya barabara ambazo ziko ndani ya jimbo la Momba ni barabara 57 zenye urefu wa kilomita 647.21. Ninajua kwa ufinyu wa TARURA barabara hizi haziwezi kutekelezeka. Niende kwenye uhalisia. Tunaomba tuombe barabara chache za kimkakati ambazo kuwepo kwa barabara hizi serikali itakapotuwezesha inaweza ikachangia kwamba halmashauri ikaongeza mapato yake, lakini pia ikavutia baadhi ya wawekezaji kwa sababu zitakuwa ni barabara za kimkakati, lakini pia inaweza ikafanya hata wafanyakazi ambao wanafanya kazi kwenye maeneo hayo yakawavutia kuendelea kubaki hapo. Barabara ya kwanza ambayo nianze kuiombea ni barabara ya Makamba Ikana, na barabara hii sababu ya kuiombea ni kwamba ndio barabara ambayo inaunganisha jimbo la Momba kwa ukanda wa juu na ukanda wa chini, na soko la kimataifa la mifugo na mazao limejengwa kwenye tarafa ya Ndalambo ambalo tunalitegemea sana katika kupandisha mapato ya halmashauri, lakini pia kuliongezea taifa mapato yake kwa kuwa tutaendelea kusambaza kwa wingi na kwa ubora kwenye nchi zetu ambazo ziko jirani. Barabara hii tutakapokuwa tumeipata itakuwa imerahisisha tarafa ya Msangano na tarafa ya Kamsamba ambazo zina jumla ya kata 8. Kwa hiyo watapandisha mazao yao kwa urahisi kwa ajili ya kwenda kufika kwenye soko la mifugo na mazao ambalo liko Kakozi. Lakini barabara nyingine ambayo Ni barabara ya Chindi Msangano, ambapo kuwepo hapo kunafanya kuna daraja kubwa ambalo limetenganisha halmashauri ya wilaya ya Momba pamoja na halmashauri ya mji wa Tunduma. Kwa hiyo kama barabara hii itafunguka na tutakapopata daraja katika eneo hilo, itatusaidia sana wananchi kuendelea kuwa na option mbalimbali kwa ajili ya kupeleka mazao mengine au na shughuli zingine za kiuchumi kwenye mji wa Tunduma ambao tunautegemea kama mji ambao uko mjini kwa ajili ya kuendelea kupata mahitaji mbalimbali, ikiwa na hospitali ya wilaya iko kwenye mji wa Tunduma. Lakini barabara nyingine ambayo naiombea ni barabara ya Ivuna Chole. Barabara hii inaunganisha halmashauri ya wilaya ya Momba pamoja na halmashauri ya wilaya ya Songwe, na wananchi ambao wako katika kata ya Mkomba wanatenganishwa na daraja kubwa. Mimi mwenyewe kipindi cha mvua nikienda kufanya ziara ni lazima nibebwe mgongoni kwa sababu baskeli haiwezi kupita, pikipiki haiwezi kupita, gari haliwezi kupita. Kakaangu David ni shahidi, hatuwezi kupita kabisa, na hata hivi ninavyoongea wananchi wako kisiwani. Kwa hiyo itatusaidia wananchi wa jimbo la Momba wanaweza wakaamua hata kuvutiwa kuwekeza kwenye madini, kwa sababu itaenda kuunganisha jimbo la Songwe la kakangu Mlugo pamoja na jimbo langu. Lakini barabara nyingine ambayo ninaiombea ni barabara ya Kakozi Ilonga. Barabara ya Kakozi Ilonga ndio barabara ambayo inaunganisha mkoa wa Songwe pamoja na mkoa wa Rukwa, ambapo pia mheshimiwa babangu Kandege naye ninajua itamsaidia sana kuja kutumia lile soko la mifugo na mazao pale, kwa sababu ataleta mazao yake pale. Lakini barabara hiyo ndio ambayo inapita mpaka kufika kwenye bandari ya Kalemie. Kwa hiyo itasaidia wananchi wa jimbo la Momba na majimbo mengine ambayo yako kwenye mkoa wa Songwe na kwenye halmashauri zingine wanaweza wakaitumia barabara kwa ajili ya kufikisha mazao yao au vitu vyovyote kufikisha kwenye hiyo bandari. Nami nitoe ushauri kidogo kwa serikali namna gani inaweza ikatusaidia kuongeza pato kidogo kwa TARURA. Nitolee mfano wa wananchi wangu wa jimbo la Momba. Wananchi wa jimbo la Momba kwa asilimia ni wachache sana ambao wana simu za smartphone. Kwa mtu anaponunua kifurushi anapewa dakika za maongezi, anapewa SMS za kuchati, anapewa pamoja na MB. Lakini kwa sababu ni watu wa kupiga tu, hata kuchati kwa SMS za kawaida hawachati. Inapofikia kile kifurushi kina doda au kina expire, anakuwa ametumia dakika, MB zinakuwa zimebaki pamoja na SMS. Lakini mtu yule anakuwa alikuwa amekwisha lipia na kodi ya serikali amekatwa kwenye ile muda wa maongezi. Naonaje kama TAMISEMI wataamua kwamba kile ambacho kinakuwa kimebaki kwa sababu ni cha mwananchi na alikilipia kwa pesa yake halali akatolea na kodi, kwa nini isirudi ili ije kwa ajili ya kusaidia vitu kama hivi? Au hata kwa waheshimiwa wabunge, ninaamini kwamba tuna experience hichi kitu. Umenunua dakika, umenunua SMS na MB, unatumia kidogo, vinabaki, vinaenda wapi? Kwa hiyo tunayafaidisha makampuni ya simu ambayo yameshatuchaji na tunawachia bure. Hivi viki expire, tukubaliane, tuwekeane mwongozo, vinarudi kwa serikali kwa sababu itakuwa ni changizo halali la mwananchi huyu. Kwa mimi naona inaweza ikatusaidia kuendelea kukusanya, kuboresha barabara. Na katika hilo dadangu Umi, mtukumbuke huko Momba. Asante sana. Ninaendelea kwenye miundombinu ya elimu. Kutokana Isha. Okay. Sawa. Kutokana na jimbo la Momba kuwa na changamoto nyingi za barabara, imepelekea kwamba mazingira ya walimu wengi ambao wanafanya kazi ndani ya jimbo la Momba yanakuwa sio rafiki, na walimu wao kuna wakati wanakuwa wananungunika, hawana motisha ya kufanya kazi vizuri. Mfano,
Asante sana Mheshimiwa, kengele imeshagonga. Asante sana. Kengele ya pili imeshagonga.